Tunaishi kwa nchi ambayo watu wengine wamefikiria kuwa rais ni right yao. Sasa wamekuwa wakiungana juzi for the last 2 years, wakati rais anapanga kazi, mikakati ya kubadilisha hii uchumi, kubadilisha hii nchi, wamekuwa akituonyesha kila siku united opposition. Juzi wananchi wa Kenya from across the country wakawapea jina yao, wakawaambia you are not united opposition because you have plan, you have no agenda, you have nothing to offer the people of Kenya. Wakaoshwa na kuitwa united failures. Wali united failures ama si united failures? Na kuanzia saa hii ile safari tunachapa ni ya rais kuchaguliwa 2032. Weta ukae kando kando, ukae ndani hapo, ukaribie Aaron. Hii Aaron anajua maneno, usione yeye ni mdogo hivi. Sisi tunafuata yeye, akimkana yeye hapo mbele, suluhisho itapatikana. Kila siku kuja pale Kipkelion West, enda tembea Rift Valley hii. Kenya hii lazima ipate uongozi mahali. Before the president came in, tumekuwa tukiambiwa tu super highway ni Thika, watu wanatengeneza vitu inaenda kwao. The first president to look at Kenya in totality in terms of development is President William Ruto. That is why barabara inatoka Rironi kuja Mau Summit. Itatoka Mau Summit iende mpaka Eldoret Malaba. Itoke Mau Summit ikuje mpaka iende Isebania ya Kisii. Na zile zingine zote za Kenya mpaka Pwani, mpaka Eastern na Northeastern na hata Central hiyo. Rais amepea kipaumbele mwananchi wa kawaida. So we cannot afford to lose a serious president when we have had a stagnation for 60 years, doing things the same way and hoping for different results.